Simba anapewa nafasi kubwa sana kuweza kutinga hatua ya fainali kwa sababu ya ranks ambazo CAF amezitoa, lakini ukiangalia kuna baadhi ya wachambuzi ambao wanakataa hilo na kueleza kwamba Stellenbosch wana uwezo wa kupindua meza na kutinga hatua ya fainali kwa sababu Simba ameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri kwa kuweza kushinda magoli mawili, na uwezo wa Simba kushikilia bomba kwenye ardhi ya ugenini inawezekana ukawa ni mchache ama haupo kabisa. Kwa hiyo Simba ajiandae kisaikolojia, kwa anachotakiwa hapa ajiandae vizuri, aweze kudefense vizuri, lakini aweze kupata walau hata goli moja ambalo linaweza likamsaidia hata kuweka pressure kule ugenini. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wanatakiwa wajipange na vitu vingine kama hivyo. Lakini trending story nyingine ni Haji Sunday Manara ambaye hivi karibuni zilitrend habari za yeye pamoja na mkewe Zailisa kuweza kutengana ama kupeana talaka kabisa. Kwa hiyo Zailisa sasa hivi hayupo kwenye ndoa wala Haji Manara hayupo kwenye ndoa. Zikaibuka rumors kwamba Haji ana mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ahlam. Kwa hiyo ni penzi jipya mjini ambalo linatamba sasa hivi kwa sababu zimeonekana video mbalimbali na picha akiweza kumposti huyo mdada anaitwa Ahlam, na wengi wakidai kwamba ni mzuri kuliko Zailisa na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengi wameshangazwa na hichi kitendo, walitegemea kwamba Haji atapause kwanza kuenda na hizi trends za masuala ya madem na kuweza kufanya maendeleo yanayomhusu zaidi yeye mwenyewe binafsi. Lakini hali imekuwa tofauti, bado yupo kwenye drama za mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Una maoni gani juu ya hili? Union TV.